Kwa niaba ya msikiti wa Bungoni nachukua nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa kwa msaada wake mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie katika maisha yake. Amin. Na pia tunawashukuru wote ambao watakaotoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie katika kile ambacho watakachukua wamekitoa.
Lakini bila kusita nikasema mimi kama mimi lazima niwe sehemu mojawapo ya kutatua au kutafuta majibu ya changamoto hii. Kama unavyofahamu, moto ukishatokea, magodoro yameteketea, vitanda, milango, mabati na mambo mengi kadha wa kadha, ambao kwa namna moja au nyingine lazima turejeshe kwa uharaka zaidi mazingira yale tuliyokuwa nayo ili watoto wetu waendelee na masomo. Kwa hiyo niliahidi, na jambo hili nilikuwa namwambia ndugu yangu ya kwamba la kwetu sote. Nikaahidi mimi binafsi kutafuta magodoro 100 ambayo nimeyapata na leo nimekuja kuyakabidhi. Lakini nikasema shughuli hii iko kwenye mkoa wangu, kwa hiyo siwezi kukaa kimya, lazima niendelee kutafuta wadau. Kwa hiyo leo nimekuja na wadau wengine ambao wameshaangalia mle ndani, watatuongeza magodoro mengine 100, watatupatia na mabati mengine 100 ili tutakapokuja kuanza hata ujenzi wetu tayari tuna mtaji wa kuanza nao. Kwa hiyo mimi naendelea kusema poleni, lakini si pole kwenu, ni pole kwetu sote, pole kwa mkuu wa wilaya ya Ilala, pole kwa serikali yetu ya mkoa, pole kwa watoto wetu ambao tunamshukuru Mungu ametuepusha. Vinginevyo leo tungekuwa tunaongelea habari nyingine. Lakini kitendo cha watoto hawa kusalimika, ishara Mwenyezi Mungu amekuwa mwema, japokuwa madaftari yameungua, wengine wako kwenye kipindi cha mitihani, mawazo sasa hivi na matirio yao yameharibika. Tunaombea pia Mungu awape wepesi ili wayakumbuke yale waliokuwa nayo na hatimaye wafanye mitihani yao vizuri, ili wasio kabaki kujuta kwamba kipindi cha moto ndio maisha yangu yalifanya nini, yaliharibika baada ya matokeo kuwa sio mazuri.